Mimi nilipofika pale nikamwambia kwanza nilimuuliza wewe umri huu mali hizi umezitoa wapi? Hey, kama mnafuga majini tuambizane. Kwa sababu unajua mara kwanza nilikuwa nikifanya naye mapenzi nikirudi na bleed karibu wiki nzima na bleed. Hata sio siku zangu za kubleed. Nikamwambia mpaka nampigia simu mwenzangu, wewe upoje? Mbona nikifanya na wewe mapenzi na bleed sana? Hamna, itakuwa tu hali ya hewa, sijui nini. Nikasema huyu mwanaume huyu ni mwanaume kweli au jini? Nilikuwa nimeingia wasiwasi. Umri wake miaka sio 25, hana hata umri mkubwa. Pia mimi nimemzidi mwaka mmoja.
Bwana, leo tupo na Love Dee. Ni siku nyingi sana ambazo zimepita, siku kadhaa, ni miezi kadhaa ambayo imepita, ni karibia tunaenda ni mwaka tokea Love Dee tumuone muda mrefu hatujamuona hewani kuongea kitu chochote, kufanya interview sehemu yoyote, lakini tukakaa tukatafuta chanzo ni kipi, kwa sababu sisi na Love Dee ni family, yani tumeshakuwa ni familia, kwa hiyo lazima tujue kinachoendelea katika maisha yake. Tukakaa tukajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, lakini tukafanya research tukaambiwa Love Dee bwana halikuwa anaumwa. Na ni homa gani hiyo ambayo alikuwa anaumwa? Basi Love Dee atatuambia alikuwa anaumwa nini, lakini mimi nawadokezea tu ni alikuwa na ujauzito, alikuwa na mimba, kwa akawa anajificha kutokana na ile mimba. Ilikuwa ni mambo mengi sana ambayo yametokea. Mwisho wa siku akawa amejifungua na ni salama kabisa, na ana mtoto ambaye tunamuona hapo mbele ambaye amemshikia yule dada ambaye yuko naye pembeni. Atatuambia story mzima ilikuwaje mpaka ukimya wote ukatokea na mpaka maisha mengine yakaendelea. Mambo vipi Love Dee?
Poa vipi?
Safi mzima.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Safi. Sasa tunataka tufahamu ilikuwaje mpaka leo hii tunaona umetuletea zawadi kubwa sana katika ulimwengu huu.
Yeah, nilikuwa mjamzito kwa kipindi cha miezi 9 kama inavyojulikana, na sasa hivi nimejifungua mtoto wa kiume. Nashukuru Mungu. Yeah.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Shafii au Rahim.
Shafi au Rahim?
Au Rahim.
Kwa nini ana majina mawili?
Yeah, ni majina ambayo nimeyachagua mi toka mimba inaingia kwamba ja kujifungua mtoto wangu ataitwa fulani au fulani. Yes, nayapenda majina hayo. Yes.
Haya. Kuna kitu ambacho umetuambia nyuma ya hiki kitu, kwa sababu wewe kwenye maisha yako ni kama kuna vitu ambavyo vinaendelea kila siku. Yani kila siku vinakutokea na pasipo wewe kulitambua na kuwa na mipango ya hicho kitu ambacho kinaendelea. Tunataka tufahamu ilitokea vipi mpaka leo hii tuko na Shafi.
Kupata mtoto huwa ni mipango, lakini kwa upande wangu mimi binafsi sikupanga kupata mtoto kwa sababu bado niko busy na mambo mengi ya kufanya kama hivyo mziki, licha ya mziki, lakini pia bado natafuta maisha kwa sababu maisha yangu bado hayajafika level kubwa ambayo naitaka mimi, level ambayo naitafuta mimi bado haijafika. Kwa hiyo lengo langu ilikuwa ni kufanya maisha, sio kuzaa kwa sasa. Japokuwa nataka mtoto au nilikuwa nataka mtoto, ila ilitokea bahati mbaya kuna kijana wa Kibena akawa amenipenda au tumependana au tumeridhiana au tumekubaliana, kwa hiyo tukafika hatua za kuwa wapenzi. Na unapojua na kama unavyojua mnapokuwa wapenzi mtashiriki tendo la ndoa, si ndivyo? Mtashiriki mapenzi. Kwa hiyo ikatokea nimepata ujauzito, lakini sikugundua kama mimi nina ujauzito. Yes, mpaka miezi 3 ndo nilikuja nikagundua, kwa sababu sometimes huwa napitiliza siku zangu, naweza nikapitiliza mwezi huu nachukulia ni kawaida, afu mwezi ujao nikaona siku zangu kama kawaida, au nikapitiliza miezi miwili. Kwa hiyo nilichukulia labda hiyo ni hali ya kawaida, ni mabadiliko tu ya hedhi. Basi ilivyofika miezi 3 nikaanza kuona kama sijielewi elewi. Si unajua kuna zile dalili za mimba ambazo unakuwa unazipata, unaweza ukasikia kichefuchefu hiki, hujielewi elewi. Na pia baadhi ya watu wakawa wananiambia, Love, mbona pana dunda sana hapa? Wewe una mimba wewe wakubwa. Yani wananichunguza bila mimi kujielewa. Mbona pana dunda dunda sana hapa, una mimba wewe mjamzito? Naambia mimi sijui, lakini nina miezi 3 sijaenda siku zangu. Ila inatokeaga, naweza nikakaa miezi 2, naweza nikakaa mwezi sijaenda. Ni kitu ambacho nimekizoea kwangu, ila japo sio akijitokezi mara kwa mara, lakini kinakuaga kinajitokeza. Umenielewa? Kwa hiyo baada ya kuambiwa vile nikaona ngoja nichukue hatua ya kwenda hospitali niende nikaangalie kama kweli ni mjamzito ili nijue ninafanyaje. Ila sababu Vile vile nilikuwa siamini kama nitakuwa mjamzito kwa sababu unajua unapotumia zile nini wanaita uzazi wa mpango ule, unakuwa una
Ni dawa au vile vijiti?
sindano. Yeah. Kwa hiyo nikawa naamini kwamba haiwezekani kwamba natumia sindano afu naweza nikashika mimba. Sijui labda kama zina expire au nimekosea labda katika mazingira fulani fulani, siwezi kuelewa, siwezi kujua. Basi kweli mimi nilichukua jukumu la kwenda kucheck. Nilivyocheck nikakuta kweli positive. Nilikuta positive, nikampigia simu muhusika. Nikamwambia bwana, mimi nina mimba hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Akaniambia kweli eh. Kwanza kwa mara ya kwanza alifurahi. Alifurahi sana. Akasema kweli eh. Akasema basi sawa, nitaomba tuthibitishe ili tujue kama ni kweli ni mimba. Umenielewa? Ili kama nahudumia nihudumie kitu kinaeleweka. Maana nyinyi wasanii ni wajanja, unaweza ukahudumia hewa. Mtu anaweza kuambia una mimba, alafu ukafanyaje? Ukahudumia hewa. Watu wanahudumia hewa, naongopea ongopea na mimba miezi naenda tumbo halitoki. Na mimba miezi naenda tumbo halitoki. Basi kweli nimekaa kweli hiyo siku nikawa tumekutana. Umenielewa? Tulivyokutana tumeenda tumecheki mimba imo, akafurahi. Ah, fadhali unizalie. Mimi sina mtoto hata mmoja, nitashukuru sana endapo kinizalia mtoto. Basi sawa sawa. Basi kwa kama wiki mbili hivi au tatu, nikaona mwenzangu ananiambia, sasa unaonaje utoe mimba? Yeye akanitafuta kwa simu. Nikamwambia sasa kwa ajili gani unasema hivyo? Akasema ah, pana nimefikiria sana gharama nitaweza. Nikamwambia gharama ya nini? Gharama ya nataka utoe mimba hiyo. Nikamwambia nitoe mimba kwa ajili gani? Ah, gharama ya uleaji si nini, kama si sintoweza vile si nini. Nikamwambia sawa. Akaniambia gharama ya kutoa mimba shilingi ngapi? Nikamwambia 300,000. Nikamwambia okay. Nakutumia hapo sasa hivi uende ukatoe. Mbona faster faster afu ghafla hivi? Ah, okay. Akatuma 310,000 na ya kutolea kabisa. Nenda katoe, tuendelee tu kuenjoy mapenzi. Yeah. Ni kipindi kifupi sana ambacho tumepatana hatuja enjoy mara mimba. Ah, tufanyaje? Tuendelee kuenjoy. Sasa nikasema basi sawa, nikakubali. Mimi nikajaribu jaribu jitihada ndogo ndogo za kufanya huo mpango, lakini design zikashindikana kwa sababu nilikuwa nakuwa naumwa sana.
Na wewe ulilizia kwenda kutoa mimba
Ah, kwa sababu muhusika ambaye anakuambia hivyo kwamba toa, sikuridhia ile kwenye moyo wangu ile. Ila nilisema nakunywa vidonge hivi, kama ikatoka sawa, isipotoka siendi kwenye njia zingine zozote, nitaacha ili nizae. Kwa hiyo nilijaribu kweli, baada ya kujaribu nikaona naumwa tu, alafu nazidiwa, hali yangu inazidi kuwa sio nzuri, bora niachane nazo. Nikawa nimeshaacha. Basi, lakini baadaye alivyonipigia simu akaniuliza, vipi imetoka? Nikamwambia imetoka. Na hapa niko hoi sana, yani hali yangu sio nzuri kwa kweli, imetoka. Basi sawa, we ugua, ukipona tutafutane tuendeleze kama kawaida ligi letu. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Fresh fresh. Mimi nikakaa kama wiki hivi. Sasa nilivyoona nimekaa kama wiki hivi, nikaona nimwambie ukweli kwa sababu hii hapa kama pembe la ng'ombe alifichiki, utaficha lini? Tumbo lazima.
baada ya mwezi mmoja.
Hapo sasa inaenda minne hapo. Nakwambia hivyo fika miezi mitatu ndo nimesukia, alafu ndo tumefanya mpango huo sasa. Kwa hiyo sasa yeye anajua mimba nini imetoka, ikabidi mimi nimjulishe. Bana wewe, huku mimba fanyaje? Haikutoka. Kwa hiyo 300,000 umeifanyia nini? Mwenzako 300,000 nimechanganya kwenye biashara, naamua kufanya maisha. Ila nyingine nimejaribu kutoa mimba haitoki, nimenunua tu vidonge vyenyewe vya shilingi ngapi sijui vile, hata 10,000 havikufika. Sijui nilipewa vya feki sijui. Nikajaribisha nikaona makubwa, sije nikachungulia kaburi bila kupenda.
Ulienda wapi hivyo kuvipata hivyo vidonge?
Duka la dawa.
Labda akupenda yeye utoe mimba huyo. Tampa pongezi kama ni
Kanigea sijui vidonge gani hivyo hata vieleweki. Nimekunywa ndo nikazidiwa. Ikabidi nikae tu nitulie zangu. Nimetulia ndo siku hiyo tumekaa, nikamwambia mwenzako mimba haijatoka. Mimba haijatoka eh. Kwa nini? Nikamwambia mwenzako sijatoa mimba, naogopa kufa. Nimeambia nika flash, nikaingizwe vyuma. Hapana, naweza kufa. Mimba sasa hizi inaenda miezi 4 mwenzangu, imeanza kuwa kubwa. Kwa hiyo tunafanyaje? Mimi sina hela ya kuhudumia. Nikamwambia muongo.
Kama unanionga mimi hadi 300,000, 4, 400,000, 5 mpaka 5 kawai kunipa. 3 200,000 utashindwa kulea mimba? Sio kweli. Amna mimi si nini. Kumbe bwana yule ananionga vile pesa anachukua kwenye duka. Duka alikuwa ameajiliwa la mtu. Sio pesa zake. Alikuwa anachukua pesa ampate Love D. Yani anafanya juhudi zile upesa anipate. Yani alikuwa ananiona mtandaoni, kuniona mtandaoni akanitafuta. Akaja paka nilipo, naishi Kinondoni kipindi hicho, akanifuata. Umenielewa? Kuja, mimi nakuona sana mtandaoni, nimeona nije nikuone, sijui nini, naomba tuwe marafiki. Umenielewa? Uwe marafiki na mimi, haya basi sawa. Kafanya juu chini, nilivyomwambia we kulala na mimi hapa au kuwa na mimi kimahusiano chini ya 400,000 sidhani. Umenielewa? Kwa hiyo akaona na mimi uwezo sina. Love D ninavyompenda mtandaoni anaongea ongea maneno hivyo, nitampataje? Sikaajiliwa lile duka. Sasa akaanza kumfilisi bosi wake. Kumbe anaiba hela bwana yule, ananigea. Ananionga. Mimi tena najua mwenye duka, kanipeleka paka dukani kwake. Amenipeleka Tunduru. Mtu wa Njombe anafanya kazi Tunduru. Ninavyokuambia hivyo.
Kuna kipindi ulishai kuniambia kwamba umesafiri umeenda huko maeneo ya Tunduru.
Nilikuwa Tunduru kwa huyo bwana huyo. Upo. Nimefika Tunduru nakwambia nimepelekwa dukani. Twende ukalione duka langu. Hapo mwanzo hapo alikuwa ananiambiaje, ukinizalia mtoto atasoma shule ya international. Nimekumbuka. Ukinizalia mtoto atasoma shule ya international. Upo. Haya, mie tena nimejaa bichwa tele. Nilivyoliona lile duka lina thamani kama ya milioni 15. Ni duka la jumla na rejareja. Umenielewa mpaka hapo? Lile duka ni duka la jumla na rejareja. Wanauza hawana muda wa kukaa hata kuongea na simu. Umenielewa? Wanauza hawana muda wa kukaa kuongea hata na simu. Basi mimi nilipofika pale nikamwambia, kwanza nilimuuliza wewe umri huu mali hizi umezitoa wapi? Hey, kama mnafuga majini tuambizane. Kwa sababu unajua mara kwanza nilikuwa nikifanya naye mapenzi nikirudi na bleed karibu wiki nzima na bleed. Hata sio siku zangu za kubleed. Nikamwambia mpaka nampigia simu mwenzangu, wewe upoje? Mbona nikifanya na wewe mapenzi na bleed sana? Hamna, itakuwa tu hali ya hewa, sijui nini. Nikasema huyu mwanaume huyu ni mwanaume kweli au jini? Nilikuwa nimeingia wasiwasi. Umri wake miaka sio 25, hana hata umri mkubwa. Pia mimi nimemzidi mwaka mmoja. Ni kijana tu yanki. Basi mimi kufikishwa pale, ili ndo duka langu. Kuliangalia duka limejaa, nikasema hapa si ndo mimi mama mjengo tena. Duka limefulu. Naomba 200,000 hiyo hapo. Naomba 100,000 hiyo hapo. Nataka 300,000. Yaani ukiomba hela ni hapo hapo unapewa double double. Nikasema hapa nikishika mimba si ndo kabisa. Kwa hiyo hata mimba ilivyoingia, hivyo naambia nitoe. Nilikuwa hata silizi kwenye moyo wangu. Nasema mbona ana hela duka la milioni 15 nitoe mimba atashindwa kuhudumia. Kumbe yeye alikuwa ameplani kwamba eti lile duka sio lake, kwamba atakuja kuumbuka baadaye. Ndio alikuja kuniambia mimba imeshafika miezi 7. Umenielewa mpaka hapo? Ujue hapo kashani block. Umeelewa? Basi mimi nimekaa nikamtafuta dada yake mtandaoni, alinitajia tu jina, nikamtafuta. Nikamwambia dada, samahani, naomba ukikuta SMS yangu hii unitafute, na shida na wewe. Dada wa watu kanitafuta, mimi kashani block baada ya kusikia mimba sijaitoa, afu ile 300,000 alotuma nimekula. Kani block, hataki matumizi, anasema hawezi, wakati ananionga hela nyingi. Nikasema huyu anaweza, kumbe alikuwa na akili zake timamu. Basi nilivyomtafuta yule dada yake nikamuelezea. Kwanza sikumuelezea pale kwenye comment, maana nilimcomment tu Facebook, dada please naomba unitafute. Alivyo, kwa sababu na mimi mitandao yangu ya kijamii mingi naweka namba yangu ya simu ya WhatsApp. Akakuta kachukua namba yangu ya WhatsApp, kaenda WhatsApp moja kwa moja yule mdada. Niambie na kusikiliza. Nikamtumia picha, huyo mdogo wako huyu unamjua kwanza, kabla ya hapo tuanzie hapo kwanza, maana usije ukaanza kuongea kumbe labda nimekosea. Japo alinionyesha na uhakika yeye, lakini pengine aliniongopea au pengine mwanamke wake. Anaweza kukuongopea mtu. Basi huyu namjua, mdogo wangu huyu, tumbo moja kuzaliwa. Nikamwambia mimi basi na mimba ya huyu mdogo wako. Lakini cha ajabu ameniblock. Alinitumia 300,000 nikatoe, mimi sikutoa ile mimba kwa sababu nilikuwa najifikiria kuua dhambi. Nikamwambia we mwenyewe ungetolewa na mama yako ungekuwepo. Kwa nini tu siache unaenda leba wewe naenda mimi, wewe si uhudumie utakachokuwa nacho, ukiwa una utasema ndio.
Basi dadake akanielewa Kiswahili, akanielewa. Akasema basi fresh, ngoja niongee naye. Umenielewa? Basi hapo mimba miezi 4 hapo akampigia simu. Akaongea naye, jioni nikaona katoa ile block kanitafuta. Basi haya tuendeleze, nitakuhudumia kwa hivyo hivyo na nini na nini, tukaongea haya basi poa poa poa. Tukaendelea mahusiano hivyo. Hasa akaniambiaje njoo. Ndo nikaenda hiyo mara mwisho hiyo ambapo mimba ilikuwa na miezi 5 hapo.
Nenda wapi?
Tunduru, anafanya kazi Tunduru. Kwenye hardware ya zamani. Anafanya kazi Tunduru hapo, duka lao Mbena Shop. Basi kafika pale mimi akaniambia bana wewe, mimi nimekuita tuje kuthibitisha mimba kama kweli ipo, umemtafuta dada yangu na mimi nimeona kweli umemtafuta, lakini naomba tuthibitishe, pengine nitahudumia hewa. Kuthibitisha ipo, akasema basi sawa, nitaendelea kuhudumia. Haya, nimekaa mimi kama mwezi, nimerudi zangu Dar. Nimerudi Dar, bwana yule simu apokei, meseji ajibu. Simu apokei, meseji ajibu. Simu apokei, meseji ajibu. Nikitumia namba ngeni anapokea, akisikia tu sauti yangu anakata. Akitumia namba ngeni anapokea, akisikia tu sauti yangu anakata. Mara mwisho akanitumia meseji akanambiaje? Nilikutumia 300,000 ukatoe mimba, ukutoa, ukazani mimi bosi. Mimi lile duka nimeajiriwa, na hata hivyo bosi nimemlisha shoti. Umenielewa mpaka hapo? Hata hivyo bosi nimemlisha shoti kwa hela nilizokuwa nakuonga wewe, bosi nimemlisha shoti. Kwa hivyo bosi ananikata sasa hivi kila mwisho wa mwezi anakata kwenye mshahara wangu pesa. Kwa hivyo sitakuhudumia tena na sina hata shilingi 10. Umenielewa mpaka hapo? Huyo mtoto zaa atakusaidia wewe mwenyewe, kwa sababu nilikutumia pesa ukatoe, ukajifanya una tamaa. Nilivyokuambia hili duka langu ukajua kweli nilikuongopea ili nikupate. Ndoto yangu ilikuwa kulala na msanii. Umenielewa mpaka hapo? Ndoto yangu ilikuwa kufanyaje? Kulala na msanii. Tena msanii kama wewe ambaye unajulikana mitandaoni. Basi alivyonitumia ile message ile, nikakaa nikaitafakari. Kwanza ilikuwa nichukie, nilie, ikabidi nicheke kwanza. Kwa sababu vitu vingine vinachekesha. Kwa hiyo huyu mtu kaeleza ndoto yake imetimia au kitu gani? Basi hata mimi hapo anavyonitumia hiyo message, mimba miezi mingapi? 7. Niambie. We, nikaanza kujuta, Mungu wangu, kwa nini nisingeenda hata kuflash? Itakuwaje Mungu wangu? Na mimi saizi sifanyi kazi wala hata mziki nimesimama, nitaishije? Lakini nikasema Mungu atanisaidia, nitaishi. Ngoja nimwachie maisha yangu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu midamu niko hai, riziki ya mja inakata pale unapokufa tu. Kama upo hai Mwenyezi Mungu atakupa riziki tu kupitia kwa mtu mwingine. Na kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kweli nilikuwa napata riziki, nashukuru. Yaani watu ni wengi walikuwa wananisupport, Love hivi na hivi, hivi na hivi, watu wa nje ya nchi wananitumia sana hela, watu wa nje ya nchi, USA wapi, wa Lubumbashi huko Kongo, wananitumia hela. Love wana wenyewe wanasema ikusupport kwenye mziki wako. Hii kiloni nasema mngejua ni support kwenye mziki, kwenye tumbo langu. Saizi tu nina hali ngumu hapa, nishatelekezewa mimba, nimeambiwa ndoto yake ilikuwa kutembea na msanii. Sasa hivi tena nikamwambia kwa hiyo sasa hivi hutanihudumia tena. Nimekwambia sina hata shilingi 10. Ndoto yangu ilikuwa kutembea na msanii. Nimeisha ndoto. Nikaona mwenzangu kama ndio imefika hatua ya ndoto hiyo basi sawa, haina shida. Kwanza nikajua masiara, maana mtu anapotuma message unaisoma na cheka kama masiara. Basi siku zinazidi kwenda. Nikimcheki apokei simu, message zangu ajibu. Meseji zangu ajibu. Mimi nikiangalia ile message yake aliyetuma kwamba eti nikutumia 300,000 utoe mimba ukajifanya mjanja. Nilivyokuambia mimi na duka, alijua kweli mimi na duka, umri huu mimi napata hela wapi? Na kweli duka kubwa. Alijifanya eti babangu mimi mwinjilisti mchungaji. Zile sadaka sadaka zile. Si unajua wachungaji walivyo, huwa wanapata hela wa zile sadaka. Kwa hiyo babangu akanichangia na mimi nimesoma chuo na mikopo ya chuo imechangia, ndio kwa maana nimefungua duka hili. Nikasema kweli na sisi baba zetu wawe wainjilisti. Kwa duka hili ni mtoto mdogo, miaka 25, umri mdogo sana kumiliki kuanzia mamilioni 15 20, bonge la mduka lile liko Tunduru pale nakwambia. Nikasema basi mimi alipokuwa amesema hivyo Nikawa tena sina nguvu ya kumtafuta, nikaendelea kukaa, nikaendelea kukaa. Kuna siku sasa nilimposti kwenye Facebook yangu. Kamposti nikaandika ujumbe, jamani Wabena nyinyi kazi yenu kutelekeza damu. Hata kama una kitu sio kwa kukaa kimya, hata salamu inatosha na nini nini, nikaposti. Bwana yule kapiga simu, unauweza mziki wa Kibena eh? Kapiga ndugu yake simu, dada yake. Kwani wewe wa kwanza kutelekezewa mimba? Futa hiyo posti. Unamposti wa nini kaka? Unamposti wa nini mdogo wangu kumdhalilisha mtandaoni? Futa hiyo posti. Wewe ndo wa kwanza kudhalilisha kuna nini? Wewe ndo wa kwanza kutelekezewa hiyo mimba. Kwani hiyo mimba inatumia shilingi ngapi nikutumie? Hata mimi kwa sababu sina hasira, mimi mambo yangu ya kizalau zalau zalau. Mimi nikacheka tu, nikamwambia hebu tuache tulivyotongozana na kutafutana, hata tukukusikia hiyo sauti. Saa hizi unaanza kuingilia, hebu acha mambo ya mapenzi hayaingiliwi dada, acha. Dada watu nilivyomzodoa kakaa kimya ngodo. Mwanaume wa watu katuma message ndio hiyo siku, naomba ufute hiyo posti mtandaoni. Unataka paka bosi wangu aliyefilisika ajue chanzo cha yeye kufilisi ni nini? Yeye katuma message. Mimi nikamwambia basi sawa, nimeifuta. Nimeifuta mziki wa Wabena siuwezi, nimeifuta posti kweli, nikaifuta zangu. Nimeendelea kukaa. Ndio kama hivi unaona mpaka leo. Nikasema labda nilivyojifungua katoto wa masaa masa anaweza akashawishika. Kaka yangu sasa kachukua kaniomba namba zake. Hebu tunaomba tumpigie shemeji, unasema shemeji asiyeeleweka. Nikamwambia Mungu wangu, kashemeji kenyewe si mtakaua, akaeleweki saizi, akana mbele akana nyuma, mtakaua. Kaacheni tu nikomae. Maana si nilitumiwa 300,000 nikala. Jibu lake nakomeshwa. Basi kaacheni. Basi wakampigia simu. Dada yuko hapa hospitali amfanyia operation, itakuwa kama 200,000 hapa. Amfanyia operation na katoto ka kiume. Inatakiwa kama shingapi? Ameuliza kama mwanaume wa kuituma hiyo hela vile. Akaambiwa 200,000 hivi na 30 unatakiwa uitume hapa kwenye simu tulipe hospitali. Haya ninaituma. Alivyopigiwa tena simu apokei. Alivyotumiwa message tena na kakaangu ajibu. Nikasema hebu na mimi nijaribu. Sijajaribu muda toka mimba miezi 7, pengine saizi kasla kamemwishaisha au kashalipa madeni huko, sijui atajua mwenyewe. Na mimi nikachukua simu nikajaribu. Hapokei simu. Message hajibu. Hata utukane tusi la mama yake hakujibu, utajua mwenyewe. Hata usemeje hakujibu. Kwa hiyo ndio niko hivyo. Kwa hiyo niko napambana kulea, lakini
Hela ilipatikana ya kulipa hapo hospitali ulipofanyia operation?
hela ilipatikana. Sasa unajua unapokuwa katika situation ya matatizo, kwenye matatizo pesa inapatikana. Hata mtu akwambie sina hela, unajua halijatokea tatizo, hela itapatikana tu. Kwenye raha ndio mtu anaweza akakoma sina hela, sina hela. Lakini kwenye tatizo hela huwa inapatikana. Hela ilipatikana, ikalipwa fresh. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Haya, umesema kuna vitu ambavyo vya ajabu ambavyo ulikuwa unaviona wakati wa mahusiano, wakati mna date. Vilikuwa ni vitu vya ajabu aina gani ambavyo vilikupelekea mpaka mwenyewe ukasema bwana, mimi hii mimba isingekuja, ila tu kutokana na huyo mtu na zile dalili wewe ndio maana mimba imeingia, kwa sababu wewe umetumia vigezo vyote vya kukinga ujauzito, lakini imeingia mimba.
Mwenzangu nilikuwa najua jini. Nilikuwa najua jini. Nikasema huyu atakuwa jini kwa sababu kwanza kwenye mfuko wake anatembea na ilizi napumua. Hasa sijui ni kwa ajili ya hiyo biashara ambayo anafanya, maana nasikia wafanyagi biashara hivi ya Mungu Mungu hivi, nasikia wamezoea kutoka biashara, wakwambia uitokee mguu wa kutoka. Kwa sasa sijajua ile ilizi ilivyo inapumua pumua kwenye mfuko wake kwamba ni ilizi ambayo ya kawaida tu au vipi, ila kuna ilizi kwenye mfuko wake anatembea nayo inapumua. Alafu ndo kama hivyo nilivyokuambia kwamba kama nilivyokuambia nilikuwa nikidate naye unakuta wiki nzima unaweza kuwa una bleed tu, una bleed hata sio siku zako, una bleed. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa ninavishangaa kwa upande wake, yani haviko sawa.
Kumtumia picha ya mtoto wake.
Picha siwezi kumtumia, yeye kaniblock na mimi nimemblock. Siwezi kumtumia na mimi sijamtumia kwa sababu tumeblokiana. Kaniblock WhatsApp na mimi nimemblock. Kwa hiyo tumeblokiana kiufupi. Ila tu namba ya simu ndio imebaki. Siku nasemaga nijaribu labda leo litapokea simu, wazimu umemtoka. Ndio hivyo, simu apokei, message ajibu.
Haya, na mtoto huyu hapa sasa wa kiume, jembe lako, na alikwambia Mwache atakuja kukusaidia, yeye aweza akakusaidia, ila huyo mtoto ndo atakuja kukusaidia. Unamwambia nini mtoto sasa hivi akija kukua, kwa sababu hivi vitu vinaishi na vinakuwa, na wewe unamlea wewe mwenyewe kwa ugumu wa maisha ambao jinsi tunavyojua sasa hivi maisha jinsi yanavyoenda.
Mimi siwezi kumwambia kitu kwa sababu bado ni mdogo, haelewi kitu. Hapo alipo ni kama mamuma, yani haelewi kitu. Bado mtoto mdogo, ila nachomwambia tu yeye kama kasema hivyo basi ashike uzi wake huo huo kwamba leo atakusaidia. Isije kuwa ya leo na kesho tunayaona mitandaoni. Mtu anajifanya hivyo. Mimi nashukuru Mungu mtoto wangu huyu bado ni mdogo, nasema mapema. Na hizi rekodi hazifutiki hizi, labda mfute nyinyi. Lakini atakuja leo na kesho atajifanya, kwa sababu nazidi kwenda kuwa maarufu mkubwa. Saizi hapa watu wananijua baadhi. Nitazidi kujulikana. Umenielewa Fox? Wewe mwenyewe unatambua purukushani zangu unazielewa. Atakuja mtu mtandaoni, kata nini? Mimi mwenyewe ninapambana kulea. Ndio hayo nasikiaga. Ndio hayo akina Ommy Dimpoz, hayo na wengine aliowakuta kama hivyo. Naanza kumtafuta mtu kwenye mankuli ile. Kwa hiyo kama anashika msimamo wake atulie tu, mimi huyu hawezi kunishinda. Alafu mtoto anakuja na riziki yake. Huyu mimi hawezi kunishinda kulea huyu. Anakula shilingi ngapi? Labda sana akiumwa nini, vitu vidogo vidogo tu. Kwa hiyo nitapambana, nitakaa vizuri. Nachukua mtu atanisaidia, kwa sababu nikiwa na mtu ambaye ananisaidia msichana nitasurvive. Atakaa na mtoto, mimi nitasurvive kila kitu, mziki nini. Nitafanya biashara zangu kama kwanza sasa hivi nimejifungua na namshukuru Mungu. Nimejifungua niko salama kama hivi naongea, ndio jambo ambalo nashukuru Mungu. Namwombea dua tu mtoto akae vizuri, awe na afya njema. Maradhi maradhi haya yamwepuke, akae vizuri, nifanye mziki, nifanye biashara zangu, niendeleze kuingiza riziki kama kawaida, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitashindikana. Ila kama anashika uzi kule aliko, ashike uzi hivyo hivyo. Asije leo na kesho akasema saizi amekuwa, ngoje nimtafute. Mimi hicho kitu sitaki. Tena kukua kwenye hata akifika tu miaka 5 asinitafute. Akae tu, atulie hivyo tu.
Hongera sana. Sasa tunataka tufahamu kipindi kile cha ujauzito, biashara zako nadhani zilikuwa zimesimama, zimefanyaje? Uchumi kwa upande wako mpaka sasa hivi, jinsi ya kumlea mtoto, huduma zinapatikana kwa wakati ambao unastahiki, au kuna kitu labda unahitaji pia hata watu wakusaidie?
Huduma zinapatikana ila sio kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango cha chini. Si unajua mtu ukishakuwa mkono mmoja. Mkono mmoja ni mkono mmoja tu siku zote, unahitaji company ushikiliwe na mikono miwili. Umenielewa? Kwa hiyo bana naona kama napaliwa mate fulani. Kwa hiyo siwezi kusema najitosheleza. Nahitaji company, kusaidiwa na watu, marafiki ambao watapenda kunisaidia, naomba wanisaidie ili nimlee mtoto vizuri kwa company. Umenielewa? Kwa sasa company yoyote sina, kama nilivyoeleza. Kwa sasa company yoyote sina. Ila najua mtoto akishakuja duniani hakuna kitu ambacho kinashindikana, kwa sababu mtoaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu na mtoto anakuja na riziki yake. Kwa hiyo naamini hakuna kitakachoharibika, ila kama itapatikana company basi naikaribisha. Yeah. Hivyo tu.
Haya, nadhani umemwambia vya kutosha na ameelewa, na watu wa karibu nadhani picha yake ipo, itapita hapa, watu wamfahamu huyo baba wa mtoto huyo hapa ambaye tunamuona hapa mbele, Baba Shafii. Baba Shafii. Baba Shafii, popote ulipo, huyu mtoto bwana ni wa kwako. Hujasingiziwa na wewe mwenyewe ulikuwa wakati unamtafuta unamsifia Love Dee kwa utamu wake, si ndio?
Sijui yeye mwenyewe huko aliko. Ndio hivyo.
Una neno lolote la kumwambia Baba Shafii?
Mimi sina neno lolote la kumwambia. Yeye aendelee tu kufuatilia mitandao ya kijamii. Kama Yes, alisema ndoto yake kulala na msanii. Yaani alisema ndoto yake kulala na msanii. Ndo ndoto yake itatimia. Sasa kule aliko nadhani imetimia. Mimi sina cha kumwambia. Hivyo tu. Nampa tu hai. Lakini vile vile
Unahisi ile duka kweli ni la nani au amekudanganya kwamba bwana ile usimfuatilie, kwamba ile duka anahisi labda wewe umempendea lile duka na pesa?
Duka kaajiliwa, duka sio lake. Bosi yuko Mtwara na maduka mawili, moja kaweka Tunduru, moja liko Mtwara.
Sasa duka sio la kwake, ameajiriwa. Kwa nini anatembea na ilizi?
Sasa si ndio yeye anakaa pale? Yaani yule kaajiliwa, lakini lile duka lile kakabidhiwa yeye. Yaani bosi ana duka lake lingine Mtwara, tena ni kubwa kuzidi lile unaambiwa. Kwa hiyo yule kama msimamizi. Alafu anamletaga na mtu mwingine wanakuwa wawili. Kwa hiyo wewe ushawahi kuwa keshia? Yaani wewe ndio kila kitu. Umeelewa? Unapewa pesa, unaenda unafuata mzigo, unaubwaga store, yaani umeaminika kwa bosi. Unajua? Hasa ukishaaminika kwa bosi kula ni rahisi. Kwa sababu pesa si unashika wewe. Mali unaenda kununua wewe. Ukimpunja, usipompunja si unajua wewe mwenyewe kwenye nafsi yako. Yeah. Kwa hiyo inatokea hivyo. Kwa hiyo yule duka sio la kwake. Huyo Kolineli Makweta, duka sio la kwake.
Nani?
Mkristo. Anaitwa Kolineli Makweta sijui. Mkristo. Yule Mkristo yule.
Wewe umempa jina la Kiislamu.
Mimi Muislamu. Sasa mimi nampaje jina la Kikristo? Mimi Mkristo. Mimi Muislamu na mtoto huyu ni wangu, kazaliwa ndani ya Uislamu tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaja na baraka zake. Mtoto hawezi kuwa Mkristo hata siku hii.
Amezaliwa lini?
Kazaliwa tarehe 23. Kwa hiyo huyu mtoto ni Muislamu na ataenda kwenye Uislamu, nitamfundisha maadili wala sitaki.
Na maana hata 40 bado haja.
Bado ana wiki 3 tu. Bado hajafika 40. Kwa hiyo salamu zake ni hizo tu. Aendelee kupambana, aendelee kukomaa, aendelee kununua wasanii mtandaoni, aendelee.
Wewe ni shujaa. Hongera sana, ni mwanamke ambaye ni jasiri, kwa sababu huu mtihani ambao ulikuwa unaenda kwenye maisha yako ni ulikuwa ni mkubwa na ni mzito. Huenda labda zile purugushani za kutaka kutoa mimba mpaka ukawa unapata maradhi mbalimbali, una damu zinatoka bila mpangilio. Ina maana labda Mungu alikuwa anakuepesha kitu fulani. Huenda hata ungelazimisha, huenda hata leo hii usingekuwepo duniani.
Kutoa mimba kwanza dhambi. Kwanza mimi ningetolewa ningekuwepo. Unatoaje mimba kwanza? Hata kama hali yako ni ngumu, uliingiza ya nini? Kama unajijua una hali ngumu, uliingiza ya nini? Yaani kilichoingia huwa hakitolewi, kinatoka chenyewe. Umenielewa? Mimi siwezi kutoa mimba hata siku moja. Yaani hata kama sina kitu. Unamuona huyu mtoto ni mchanga, hata mimba ingie nyingine akiwa mchanga, sitoi. Umenielewa paka hapo? Siwezi kutoa mimba. Sana toaje? Sasa mimi ningetolewa ningekuwepo. Na kama nilikuwa sitaki mimba, naingiza ya nini mimba tumboni?
Sasa labda una watoto wangapi?
Na watoto wawili sasa hivi.
Kwa hiyo kuna mmoja ambaye ni mkubwa.
Yupo kaka yake ambaye ni mkubwa darasa la pili. Kwa hiyo huyu hapa wa pili mwinginewe tena.
Yeye yuko wapi huyo mkubwa?
Yeye yupo Mlandizi, ana baba yake bosi huko anahudumiwa, anasoma shule za international huko, anasoma Kenya. Mwingereza hatari, ukikaa ukiongea naye hapo Kiswahili hawezi, English tu. Huyo mtoto mtu huyo. Hata kuongea naye siwezagi mimi. Mpaka nitafsiriwe, anakuwa mkalimani pembeni, mimi natafsiriwa hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi siwezi kutoa mimba hata siku moja, hata ukanipa milioni. Na hata nilivyotumiwa hiyo 300,000 niende nikatoe mimba. Sijasubutu 300,000 nzima niende nikaipeleke kwenye kutoa mimba. Ya nini? Nilichukua shilingi 10,000 nikajinunulia tu dawa twangu twa uongo na kweli tu kama ushahidi, nikajimezea, nikaona vimenipeleka mbio mbio. Nikakaa ndani nikalala, nikaona hapa nivute siku za kujifungua, nijifungue nilee mtoto. Sasa kwa nini nitoe mimba? Mimba kutoa dhambi. Kwa nini usimwache tu huyo mtoto naye aje ajionee dunia ilivyo, akue naye aone mazingira. Pangine unatoa rahisi, pangine katakuja kuwa karahisi aka. Magufuli sikazaliwa na mwanamke. Sasa natoa pangine natoa mbunge. Namtoaje? Pangine natoa shehe wa mkoa huyo. Mimi siwezi kutoa mimba. Kwa hiyo nimeacha mimba na nimezaa mtoto wa kiume, huyo atanisaidia kama alivyosema mwenyewe kwamba atakusaidia. Atanisaidia yeye nikiwa hai basi atanisaidia basi. Kwa hiyo mimi mimba siwezi kutoa.
Haya jamani, huyu ndo Love D, na pale unaomuona pale yupo na mtoto. Mtoto kwa mshike basi hata kidogo.
Sura bwana. Sura, usimuonyeshe sura.
Sawa, 40 bado hatuwezi tukamuonyesha. Mshike tu hapa. Haya jamani, huyu ndo mtoto wa Love D. Ndo kwanza ana miezi mingapi?
Ana wiki 3 mdogo huyu.
Ana wiki 3. Maana hata 40 bado.
Dogo sana, na hapa ametoka tu basi tu kwa sababu tu ya kueleza hivi vitu ambavyo vimetokea katika maisha yake.
Ndiyo, ametoka kwa dharura. Mtoto bado ni mdogo, anahitaji malezi ya kukaa, kutulia, kutuliza akili, kulea mtoto huyu akue katika maadili mema, maadili ya kumcha Mwenyezi Mungu, mtoto wangu inshallah.
Nadhani tutakuja kumuona tena kwa mara nyingine, tumuone wakati 40 ishapita, mtoto ambaye anaruhusiwa kutoka na kumuona kabisa, lakini kwa sasa hivi ni vigumu kwa sababu ni mtoto mdogo sana.
Ndiyo, vigumu saizi sura kuitambaza mtandaoni, mtoto bado ni mdogo sana. Kwa hiyo mashabiki zangu walikuwa wanauliza, Love Dee, mbona umekaa kimya? Jamani, mje kuona mtoto, nimejifungua kitoto cha kiume. Mje kunisalimia, mje kukiona. Katoto kangu ndo haka, katoto ka kiume kanaitwa Kashafii. Kunisupport niweze kufika kiwango. Asanteni sana mashabiki zangu, nawapenda.
Haya bwana, Love Dee ndio huyo anapambana kila siku, tunamfahamu jinsi alipotoka mpaka sasa hivi anavyoendelea, lakini ni maisha tu ambayo anapitia hapa na pale. Changamoto kwake ni sehemu ya maisha yake, linatoka hili linaingia hili, na leo hii ni mzazi hapo ambapo yupo. Nadhani mnamuona hata kunenepa sasa hivi amenenepa. Uso wa mama kabisa.
Nimenenepa na mimba imeninenepesha na kulea kumenenepesha. Azani nitapata shida, azani ananikomoa. Huyo mwanaume alijua ananikomoa, kumbe ananifagilia, kwani kaacha ugonjwa, kaacha katoto katanisaidia na mwenyewe nanenepa na enjoy na kula life. Kwa hiyo ndio hivyo mashabiki zangu, karibuni mje kunisalimia, mje kuniona. Mkiwa na 200 200 mnitumie, watu wa Lubumbashi mnitumie hizo 200 200 zinisaidie kulea, watu wa USA mnitumie kama mlivyokuwa mkitumia kwenye mimba. Endeleeni kunitumia, na hali ngumu na njaa mpaka nanuka njaa, mnitumie hizo hela zinisaidie. Baba mtu kakimbia, kaingia mitini.
Haya, nadhani mtajua jinsi gani ya kusaidia. Anachokiongea ni kitu ambacho ni true, ni kipo cha ukweli, lakini tu ni ujasiri tu wa kuongea. Kama tunavyomjua Love Dee ni mtu wa kuongea na kufunguka. Msichukulie jambo la mzaa. Support ni muhimu kwa hiki kitu ambacho anapitia sasa hivi.